No, lakini Bwana Mutala, kuna mazoea ya jinsi watu wanasherehekea Christmas kwamba Christmas is never Christmas kama watu hawajakwenda ocha ama watu ambao wako ocha hawajakuja mjini. Eh. Imeisha.
Yataloke.
Eh.
Wasikia sasa sauti kutoka bedroom.
Eh.
Ndugu.
Eh.
Nini?
Anamaliza. Eh.
Hiyo mayai ilikuwa experiment.
Eh. Ilikuwa ya utafiti. Ilikuwa ya utafiti.
Nilikuwa na project ya vifaranga. Ni nikipenda sijanunua.
Ah.
Unaenda tu, unaingia huku Kajiado, unapata mandhari mazuri ambayo unaunda picnic pale hivyo. Na familia yako mnatoka nyumbani mshapika nini, unatembea, mnaenda hizo cultural homes za Wamasai, mnajifunza vitu.
Mm. Mnamaliza.
Na huko najua mbuzi kondoo ni shilingi 800.
Mm. Ah, Mtala kwa 800 bana. Naam, karibu tena katika Podi ya Yusuf Juma kama kawa.
Mtala the Voice.
Sapi. Ati unasemaje wewe ati?
Tunaona Christmas imefika bwana.
Christmas.
Tubebe matandiko tuende Country Bus Machakos.
Eh. Aha.
Tuweke nini saizi tu kuna green line inaenda hadi Ruaha.
Eh. Inafika. Inafika kwenu?
Inafika.
Ruaha imefunguka siku hizi.
That's the big border saizi. That is a shortcut to Southern Sudan.
Mm. Mm.
So yeah.
Asi Lodwar huko.
Hapana bwana.
Mm.
Haiwezekani.
Basi muendelee, gavana wenu nani?
Wycliffe Wangamati.
Amekuwa namba ngapi kwa hii utafiti ilikuwa?
Ako top 10 lakini.
Serious. Lakini mradi ambao unakumbuka ni wa kujenga nini?
Alijenga soko bwana.
Wewe.
Lakini mimi sijaielewa pesa zingine za kaunti zinakuwaga za kazi gani. Sijui ni ya kulipa watu mishahara ama ni ya nini.
Yeah. Eh,
Kwa sababu maendeleo hata hivyo unaona ni slow sana.
eh,
Kuna kaunti ambazo zinafanya vizuri lakini zingine ni kama kidogo zinazembea.
zinazembea.
Sijui kwa sababu gani.
Nafikiri pia inalingana na uongozi. Kama kuna uongozi mbaya, nothing.
Nadhani pia kaunti zinafaa kufunza kuhusu mambo mawili matatu kuhusu mambo ya investment kidogo. Si ati zile pesa zote zinapatwa labda ni za kulipa watu mishahara, kufuel magari na kukunywa chai.
Yeah. Na story imeisha. Ile.
Na kuenda seminar.
Eh. Sasa umesema Krismasi imefika. Huu muda unakukumbusha nini Bwana Mutala?
Unajua sana sana, unajua Krismasi sana sana, unajua huku Nairobi kwanza tuseme imekuwa ni kitu cha kawaida, kila siku ni party after party, lakini mashinani kidogo kitu fulani yani yanaleta mandhari fulani ya sherehe sikukuu ya Krismasi, kwa sababu yani inaleta watu wanakuja kwa pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza kusema hivyo, unajua Christmas inakuwa ile siku watu wengi ambao labda kazini wamepewa off nini, mwenda nyumbani mtulie na familia zenyu, so watu wanakuja pamoja, mnajuana mwaka umekuwaje, labda plan zenyu, labda kama familia kama ameweza kuwafikia au hapana, vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
So pia unajua tena kuna wengine pia ambao sasa walikula fare.
Yeah.
Hii mwaka niko na kazi nyingi sana, sidhani kama nitatoboa.
Yeah.
In fact I am just ninafanya, unajua watu wametoka mjini, so I am just doing self meditation and realization
Eh, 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 eh. Ati self-meditation.
and realization to reflect further to the vision 2030 that we are having in my mind.
Eh, about Kumbe nini kimetokea?
Kumbe jamaa mfuko la piga miayo.
Amekula. Mutala, tusaidie. Kuna watu ambao labda hawataweza kwenda vacation ama kufanya nini. What are some of the simplest ways mtu unaweza kuadhimisha muda huo wa Krismasi? Because it's a holiday personally, na kuna mapumziko yale ambayo you're taking a break from mambo ya kawaida na nini na nini.
Wacha nikwambie saizi Nairobi, unajua corona imefanya kumbe kuna vitu vingi na Nairobi ambavyo tunaweza fanya.
Mm. Mm, mm, mm,
Unaona? Kuna pahali pengi unaweza enda hapa like na budget nzuri tu, budget ukijipanga tu na familia yako nzuri, budget ya 5,000 umesaidia sana kushinda hiyo 5,000.
mm,
Wakati mwingine kama una cha msingi ama una cha dharura sana kwenda wewe mashinani, unapiga hesabu unajua, nikienda mashinani itanikula pesa nyingi sana, labda 50,000, 20,000, 10,000, na naweza tumia hizi 5,000 na familia yangu tukajienjoy vizuri sana, ama 3,000 saa zingine.
mm, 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 mm.
Sehemu tu za karibu karibu tu hapa hivi unaweza tembea we sehemu kuna hizi zinaitwaje kama hapa Karura, lakini Karura watu wameenda sana.
Akimutala na ujinga ati Karura kikuike msititi unapeleka watu Karura.
Ama mwende tu mtembee kule Umasaini, unaweka mafuta kama kwa gari, unaweza haya gari kama unaweza dereva Labda kama hujaenda driving school, unaweza tafuta dereva ukamlipa kama hata 1000 ama 500 kwa siku akupeleke.
Mm. Eh, eh,
Gari siku hizi zimeshuka kabisa. Na 2000, 3000 unapata gari for hire siku moja. Unaenda familia yako tu unatembea sehemu za Umasaini huko. Watu unajua hawajatembea, hawajazuru, sehemu zinakaa vizuri kabisa. Hauhitaji hata kulipa sente. Unaenda tu, unaingia huko Kajiado, unapata mandhari mazuri ambayo unaunda picnic pale hivyo. Na familia yako mnatoka nyumbani mshapika nini, mnatembea, mnaenda hizo cultural homes za Wamasai, mnajifunza vitu.
Mnamaliza.
Na huko najua mbuzi, kondoo ni shilingi 800.
Ah, mtala kwa 800 bana.
Wewe hujui Nairobi bana?
Mi kuna mtu aliniambia kwanza ati sehemu ambako mnafikiria vitu ndio bei ya chini, hata ndo sasa kama samaki Kisumu unaambiwa
Mimi najua tu, najua Kisumu ya Kisumu inaeleweka, tunajua tumekuwa huko Kisumu, sijui mbona inakuwa hivyo, lakini huku Masaini unajua ni watu ambao hawana pupa ya hela. Ni watu ambao mtu ako na kondoo kama elfu sijui ngapi, 6,000, 3,000. Sasa yeye kutoa tu 800 hivi si shida, hizo ni kidogo sana.
Ah, shilingi kidogo sana.
Hata saa zingine kama muundo rafiki unampelekea hata sukari, unamappreciate, anakupa kondoo.
Kwenda kuchinja mtoto wa kiume.
Kuchinja, mnasherekea huko, nyama inabaki mnabeba. Na unajua kutengeza Christmas in the wilderness, vitu kama hivyo.
Christmas in the wilderness.
Si lazima uende Kunjangu nini Vunjangu ama muende huko Tongareni.
Kuja kumele wapi? Wapi tena? Toka ni mbali sana.
Si lazima muende.
No, lakini Bwana Mutala, kuna mazoea ya jinsi watu wanasherehekea Christmas, kwamba Christmas is never Christmas kama watu hawajakwenda Ocha ama watu ambao wako Ocha hawajakuja mjini.
Lakini siku hizi mjini imekuwa karibu, kila mtu anajua mjini. Mashinani unajua watu usafiri saa zingine, yani tu for the family, for the sake of kukutana na familia baada ya muda mrefu. Unajua watu wamekuwa kazi shughuli huku mbili tatu, watu wa Saudi Arabia wamerudi
No, wametoka Qatar.
wametoka Qatar.
Bahrain,
Wala wengi kama mbona
wamekuja. Wametoka Qatar ama UAE, lakini wana kama wametoka US.
wala kama toka US. Unaona sasa vitu kama hivyo. Alafu unajua tena nini tena, watu wametoroka mikopo Nairobi.
Kwa sababu uliahidi mtu utampa pesa zake kabla Krismasi.
Kabla hii mwaka ishe.
Itakuwa imekusort.
Hiyo wewe tu the moment ukifika kwa kona usikie message imeingia, hata usiangalie ni mpesa yangu imeingia.
At the moment.
Kumbe jamaa ametoroka. Wala mashinani. Hapa la road bwana, hii December ni kwamba unajua I was just to be here around, lakini bwana matanga ile ya kazini yangu ilipatikana, jamaa wala huwa watu bure.
Kwanza, something happened. Wanakuja na ujanja.
Something happened yenye sikupendelea, sikuona kama ni vyema.
Nikose kwenda.
Nikasema unajua nikiongea na Yusuf vizuri, hii elfu yake 14 nitamrudishia Januari ikienda kuisha hivi, kwa sababu kuna ng'ombe yangu fulani hapo, ni vile ilikuwa tuna mimba ningeuza, lakini
Some other very funny excuses zenye ziko out of bound. Yani you have no control over them. Ni kama alafu Mutala, let me tell you something. Kuna hivi chama vya merry go round, vyama hivi mnapeana pesa. Kama we upewa pesa December, be very careful Mutala. Do you know, mimi nimefanya hivyo vitu vya merry go round mara muda mrefu sana. Wakati mwingi December mimi nakuwa na uangalifu. Jamaa, tumeni pesa kama unafaa utume pesa za mwezi wa December before tarehe 15.
Zio zimefika, bora zitakuwa kwa budget.
Zio zimefika. If you fail to do that, someone atafika, ikifika mtu ashika safari ya kwenda zake na unaenda kutana lini Januari? Na Januari kumekauka paka huwezi kaa kuona kwambia jamaa bana nipe pesa zangu.
Nisipe pesa yangu haiwezekani. Kelele.
So kwa hapa kwa watu kukosana, mwaka ukianza watu wazungumze, alienda na pesa zake Desemba.
Yusuf, unajua kweli, nafaa uelewe ndugu. Unajua ndugu, mimi nakuheshimu.
Kuelewa ni kitu muhimu sana.
Nimekuona hivi nikapupujika na furaha.
Sasa yako na deni yako.
Sasa shida ilitokea kidogo. Nilitaka kupigia simu, shida tu ni ile nini, credit huko kwetu lazima uende duka moja huko mbali karibu kilomita 4.
Network.
Na network pia ni kama posta ilianguka. Sasa nikasema
Ngoja Mutala, mbona Waluhya wanapenda kutoa excuses alafu wanaweka mjazo wa vitushi vingi vingi mpaka things that are not even related to the ati wewe umesikia hizo excuses vile zimetolewa.
sasa kuna jambo lilifanyika. Nani mtoto wa nini? Mtoto wa nani? Ususu unajua nani ule ndugu yangu nilikwambia ule Timona. Mtoto tulikuwa tumeweka nini, unajua nyumbani huko hakuna stima, so tunatumianga petri. Sasa kwenda kuchange acid, kumbe mtoto alifikiri kwamba sijui ni nini, akalamba bwana. Ulimi kachomeka, ikabidi tumpeleke nini bwana, alupekwa nini.
Operation
Alipoteza test. Unaona? Saa hii lazima akule tu ndimu ama ndio hizo maglands ile testing glands zi grow back.
anakupea machungwa.
Ama bwana.
Anakupa excuse ya huruma.
Silibidi hata ile shamba alikuwa amepanda wimbi, lakini ilibidi auze kwanza ni wapeleke mtoto India. Wamfanyia operation ya ulimi.
We operate.
Walisema tutamwekea ulimi ya plastic surgery.
Yani wewe sikia. Na ni shilingi zako ngapi? 14,000 ambazo zimezua story ndefu mpaka mwenyewe anashangaa, jamani, hizi pesa afadhali hata nimwachie huyu jamaa. Mutala, Krismasi pia ni wakati unakuanga ni wakati wa upweke wakati mwingine. Watu Mutala wamekwenda mashambani nini, wewe kama una mwenzako bana, mtoto wa kiume, unaona ni kama dunia inakuacha. Baki pweke tu.
Uko tu peke yako.
Toka tu unaona hizi filamu.
Wewe ni kushangilia watu.
Yaani
Manze kwenyu ni green.
kwa picha mimi kucomment, wa huko ni kwenu. Manze Kavulo ni kuzuri.
Nasikia nostalgic sana.
Uko Nairobi, kutoka bedsitter yako very like.
Sasa imebaki na 74 bob kwa M-Pesa.
74. Ama fuliza.
Za kununua mayai 4
Hawezi kufuliza. Amekuwa blacklisted.
kwa blacklist.
Alichelewa. Alichelewa kulipa do.
Alichelewa. Bwana, alichelewa kulipa do.
Wewe Mutala unasema afadhali uwe na 74 bob na ni positive ni zako. Ukifuliza anytime unaweka pesa inachukuliwa, balance inabaki 00 constant mpaka vile deni litakwisha. So afadhali jamaa anaweza kununua mayai manne akala sapa pale.
Wewe na mtu bwana Nairobi, mtu yaani watu mashinani, unajua wacha nikwambie, unajua mashinani mayai ni big deal sana. Nairobi ndio watu wamedharau mayai sana kwa sababu nadhani inafanywa mchezo. Hata kwetu nakwambia sasa ni funny, ukiangalia huku mayai ya kienyeji kama kawaida unajua ina bei juu kidogo compare na hii hizi za nini. Hizi zinaitwaje grade ama sijui zinaitwa nini. Lakini home kwetu ni vice versa. Mayai ya grade ni 20 bob alafu hii nyingine shilingi 7.
It's that serious.
Sasa unajua sasa unapata mtu
Ngoja, mayai nyumbani, mayai ya grade ni expensive.
ni kama 20 bob.
Ni expensive.
Alafu expensive sana.
Alafu ya kienyeji ndo
Hiyo 20 ya kwenda kushaga. Unaweza enda kushaga na mayai, yani gorogoro moja na mayai moja.
ina story inaisha.
Sasa mtu kuja huku Nairobi, mtu mashinani, usione mtu amepanga mayai yake kama crate mbili, unaona huyu mtu anaishi vizuri. Mazee jamaa ameplan miezi 2 ama mwezi mmoja, anang'oa mbili mbili kila siku.
Ndio? Hiyo.
Sasa uenda hapo
Wewe nakufanyia.
unaona ndugu. Ukiona mtu anaamka asubuhi mapema, unasikia jamaa mayai ya kwanza ka, jamaa ya pili ka, ya tatu ka, unasikia sasa ya ile ka,
Imeisha.
ya tano ka, unasikia sasa sauti kutoka bedroom, ndugu nini?
Anamaliza.
Hiyo mayai ilikuwa experiment.
Alifanya utafiti. Ilikuwa ya utafiti.
Nilikuwa na project ya vifaranga. Ni nikipenda sijanunua.
Sasa hiyo anafanya IT. Ako kwa IT lakini alikuwa na experiment ya kilimo. Nakwambia. Haya ndio mambo haya ya Krismasi. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na pia
Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube, Mtaalam Kosia The Voice pale Facebook, Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram na Mtaalam Kosia pale Twitter. Naitwa Mtaalam The Voice.
usikose pia kuzipata katika chapa na maandishi kupitia tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.